Mimi na matendo yangu nitamfuata Kristo, mimi nitaishi na Kristo, mimi daima. Kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, mimi na matendo yangu nitamfuata Kristo, mimi nitaishi na Kristo, mimi daima. Nitasimama imara katika imani yangu, nimfuate Kristo milele na milele. Kwangu mimi kuishi ni Kristo, kwangu mimi kuishi ni Kristo, kwangu mimi kuishi ni Kristo, kwangu mimi kuishi ni Kristo. Kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, mimi na matendo yangu nitamfuata Kristo, mimi nitaishi na Kristo, mimi daima. Kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, mimi na matendo yangu nitamfuata Kristo, mimi nitaishi na Kristo, mimi daima. Katika mwenendo wangu asubuhi na mchana, nimfuate Kristo milele na milele. Kwangu mimi kuishi ni Kristo, kwangu mimi kuishi ni Kristo, kwangu mimi kuishi ni Kristo, kwangu mimi kuishi.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwa tafakari, ikiwa leo ni Jumatatu ya Dominika ya tatu ya mwaka C wa Kanisa, tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Kabla ya tafakari, tusikilize kwanza Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko, sura ya 3 aya ya 22 hadi 30. Waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Yesu akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na kwa ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele, kwa vile walisema ana pepo mchafu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Tomasi wa Akwino, padre na mwalimu wa Kanisa. Mchango wake ni mkubwa kwa kanisa, hasa maisha yake ya utakatifu na kwa namna ya pekee maandishi yake ambayo kweli ni msingi wa Kanisa Katoliki. Katika tafakari hii Tuongozwe na wazo msingi kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndiye Masiha ambaye alitumwa kukomboa ulimwengu kutoka utumwa wa dhambi na shetani. Wapendwa taifa la Mungu, katika maisha yetu ya kila siku watu wanatenda mema mengi, na kwa kuwa hatuwafahamu kwa undani, tunajikuta tunawasema tofauti na walivyo. Tunaona hata walimu wa sheria wanashindwa kumtambua Kristo ni nani. Mwisho wake wanasema ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Mwinjili Marko sura ya 3 aya ya 22. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani hawakumtambua Bwana wetu Yesu Kristo kuwa ndiye Masiha ambaye alitumwa kukomboa ulimwengu kutoka utumwa wa dhambi na shetani. Wapendwa taifa la Mungu, tunaona walimu wa kanisa wanajitahidi kuandika na kumweleza zaidi Bwana wetu Yesu Kristo kusudi tuweze kumwelewa zaidi, na ndiyo maana kwa namna ya pekee kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Thomas wa Akwino ambaye alikuwa ni mwalimu wa kanisa. Kwa maandishi yake tunapata mwanga na kuendelea kumfahamu Kristo ni nani kwa wokovu wetu. Wapendwa taifa la Mungu, walimu wa sheria hawakumfahamu Yesu, ndiyo maana walimshutumu kuwa na Beelzebuli na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Lakini tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anajibu hizo shutuma kwa mfano huu kwamba awezaje shetani kumtoa shetani? Mwinjili Marko sura ya 3 aya ya 23. Hapa alimaanisha kwamba kama yeye ni ufalme mmoja na shetani, kwa nini amfukuze shetani? Kumbe hii inatuweka wazi kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni wa utawala wa Mungu. Yeye alikuja kukomboa ulimwengu kutoka utumwa wa dhambi na shetani, na ndiyo maana alikuwa anafukuza pepo ambao ni kinyume na utawala wa Mungu. Maandiko matakatifu yanatuambia, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mwinjili Mathayo sura ya 12 aya ya 28. Bwana wetu Yesu Kristo kuwatoa pepo kunaonyesha wazi kwamba ufalme wa Mungu upo kati yetu. Tunaalikwa kuupokea tuweze kupata wokovu wa roho zetu. Wapendwa taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo aliendelea kuwaeleza hivi kwamba ikiwa utawala umegawanyika makundi makundi yanayopingana, utawala huo hauwezi kudumu. Mwinjili Marko sura ya 3 aya ya 25. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alitumwa aweze kutuponya na kututoa katika utumwa wa dhambi na shetani, na hivyo kutufanya wamoja chini ya mchungaji mmoja. Tunasikia katika maandiko matakatifu kwamba mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Mwinjili Mathayo sura ya 12 aya ya 30. Kama Kristo alivyo katika ushirika na Baba na Roho Mtakatifu, tunaalikwa kuwa na ushirika na Mungu na kuwa na uhusiano mwema naye. Hivyo tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu kwa matendo yetu maovu, na zaidi ya yote tusije tukamkufuru huyo Roho ambaye anatoka kwa Mungu Baba na kwa Mungu Mwana. Tukimkufuru Roho Mtakatifu, dhambi hiyo haitasamehewa, maana tunakuwa tumeukataa uwepo wa Mungu na upendo wake kwetu sisi. Kumbe tunaalikwa kuwa na uhusiano mwema na Mungu na kuwa na muungano naye kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitumwa kuwapatanisha wanadamu wote na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Sirilo Ndamutahi kutoka Jimbo Katoliki Kayanga. Ninasoma Seminari Kuu ya Teolojia ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora, mwaka wa pili.
Yesu wataka nikupende, nifungue wako moyo, kujificha ndani nionje tamu raha.